Uvumilivu katika ndoa. Kabla ya kwenda kwenye somo, napenda tu nikwambie kwamba kuna mtu mwingine ndani yake tayari ameshaanza kusema hapa najua hata kinachoenda kuongelewa. Yupo. Uvumilivu katika ndoa. Mimi ni kushauri tu. Ukitaka Mungu akusaidie, nenda mbele zake na open heart. Haijalishi umepitia mambo gani magumu au umevumilia kiasi gani, wewe nenda mbele zake na moyo uliokunjuka, ukiwa tayari kusikia Baba umeachilia neno gani kwa ajili yangu sasa hivi, na ukiwa tayari kwamba yeye akusaidie. Amen. Kwa moyo wako usifanye kuwa moyo wa jiwe. Ulainishe, lainisha moyo wako kwa chochote ambacho kinakuja kwako siku ya leo. Kuwa tayari kwamba Mungu, mimi niko tayari. Yaani ufanya chochote unachotaka kufanya kwangu. Hapo ndipo Mungu anaweza kuingilia kati na kukusaidia au na kukupeleka hatua nyingine. Amina. Uvumilivu katika ndoa. Huyu anasema, Shalom watumishi wa Mungu. Ninaomba mwongozo wa maombi ya mke kumwombea mume wake. Nataka pia kuombea watoto wangu na familia yangu kwa ujumla. Nataka pia kuingia kwenye maombi ya prayer marathon na kuanza kuwa mtu wa maombi rasmi. Anataka kuwa mtu wa maombi rasmi. Huyu ni mke huyu. Naomba Mungu anisaidie na mniombee pia nitimize azma yangu kwenye hili. Napitia changamoto kwenye ndoa. Mume wangu kaondoka nyumbani. Ni maombi yangu kuwa arudi tuendeleze familia na tulee watoto pamoja kwa furaha, amani na upendo kama zamani. Naomba mwongozo wa maombi ili kuishinda vita hii. Tukamuuliza kwa nini aliondoka. Anasema ni vitu vya ajabu ambavyo pia labda ni kawaida, makosa ya kibinadamu ambapo tungeweza kuongea na kusameheana na kumalizana. Ni maugomvi ya kila siku kati yetu sote wawili, na ninakiri kumkosea, ila pia na yeye kunikosea kwa namna yake. Naona kabisa ni mambo ambayo yangeweza kuzungumzika na kumaliza tofauti zetu, ila yeye hataki suluhu, hataki maongezi, hataki chochote. Ni miaka 2 sasa aliondoka, kaniacha na watoto bado wadogo sana na wanamhitaji kama baba. Ni kutokata tamaa, oh, sorry. Yes. Ukimhitaji kama baba. Umesikia vizuri hiyo story. Tutaenda nayo, endelea kuiweka na kuikumbuka, tutaenda nayo. Tutaenda nayo huko mbele tunavyoenda. Sasa hili neno limeachiliwa kwako makusudi kabisa. Kama nilivyotangulia kukuambia, lipokee kama neno jipya kabisa. Umesha kusikia habari za uvumilivu, za kuvumilia, lakini lipokee kama kitu kipya kabisa. Ni neno ambalo ameliachilia Mungu mwenyewe kwa ajili yako wewe mke ambaye uko kwenye agano la ndoa. Wewe mwanamke ambaye uko kwenye agano la ndoa. Uvumilivu katika ndoa. Uvumilivu katika ndoa. Uvumilivu, tunaposema uvumilivu maana yake ni kutokata tamaa katika jambo lolote lile. Kutokata tamaa katika jambo lolote lile, ukiamini katika mambo mazuri yanayokuja mbele. Unapita kwenye sehemu fulani ngumu, lakini bado unaendelea kung'ang'ania hapo, ukiamini kwamba kuna jambo fulani linakuja mbele zuri. Huo tunaita uvumilivu. Na uvumilivu unaenda sambamba na imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, bayana yasiyoonekana. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia kwenye Waebrania 11:1. Sasa imani na uvumilivu huwa vinaenda hand in hand, vinaenda sambamba. Mtu ambaye anavumilia ana imani. Kuna kitu anakiona mbele, kuna kitu anakitarajia mbele, kwamba sasa hivi inawezekana mume wangu yuko hivi, lakini kuna kitu nakiona mbele ambacho ni kizuri. Kwa uvumilivu ni kutokata tamaa, kutosema mimi basi, kutoachia nafasi ambayo Mungu amekuweka kama mke na kukimbia, kutosema nimechoka, ngoja nikaanze maisha mapya. Mtu anayevumilia anatumaini, ana imani kwamba kuna jambo zuri linakuja mbele. Inawezekana mume wangu saizi yuko kwenye hii hali ninayomuona, labda uchumi ume drop, hafanyi kazi, hataki kufanya kazi. Kuna cases kama hizo, mume yuko nyumbani hataki kufanya kazi. Sio kwamba kazi hapati, anapata, lakini hataki kufanya kazi. Labda inawezekana ni roho tu imemvaa, lakini mke ndo anachakalika. Ziko hizo kesi, ziko.
Mke ndo anajikuta yeye ndio breadwinner, na mume sio kama ana changamoto yoyote, sio kama ana changamoto ya kiafya, ni mzima kabisa na anaweza kufanya kazi, na inawezekana amesoma vizuri na vyeti anavyo, lakini ajali, na mke ndo anajikuta yeye ndio provider mpaka anachoka. Tungekuwa na muda tungewasomea cases kama hizo. Mke kabisa ameandika, analalamika, mimi nimeshachoka, ninafanya kazi, mume hataki kufanya kazi, yuko nyumbani, yuko tu, anasema yeye anasoma tu Biblia na kuomba, lakini tunakula nini? Tunakula kitu gani? Kwa kuna changamoto mbalimbali kwenye ndoa. Hizi changamoto hazitakiwi kukufanya wewe ukimbie nafasi, kwa sababu labda nianzie kwamba kwenye ndoa hiyo, ndoa ambayo uko ni nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kama ni ndoa ya mapenzi ya Mungu, ni nafasi ambayo Mungu anataka uwe hapo, kwamba nikikutafuta Janet nikukute hapa ukiwa na mtu huyu hapa. Hapa tunazungumzia ndoa ya mapenzi ya Mungu, kwamba hii ndoa hawa watu wamekusudiwa na Mungu, kwamba Mungu akiangalia anaona hapa kuna Janet, ninatakiwa nimkimwangalia nimkute hapa akiwa na mtu huyu hapa, akiwa anamsaidia huyu hapa. Kwa Mungu akiangalia anataka kukute hapo. Kwa kitendo cha wewe kutoka kwenye hiyo ndoa, maana yake unatoka hauna Mungu tena, hauna ulinzi tena, Mungu hayuko na wewe, hauna uwepo. Huko unakwenda maana yake unajiongoza mwenyewe, na kama unajiongoza mwenyewe utakachoishia ni shetani kukuongoza wewe. Sasa Mungu anataka ung'ang'anie hapa. Maana kutuma hili neno ni kwamba ng'ang'ana hapa. Tunaelewana? Haijalishi kuna vita gani inakuja na ni ngumu kiasi gani, Mungu anataka akuone hapo. Yaani akipiga jicho kutoka kule akuone hapo. Na ukiwa hapo una uwezo wa kumuomba na ukasimama kama mke, kwa sababu uko kwenye nafasi na Mungu akakusikia. Lakini ukihama hapo ukarudi nyuma, nimekwambia uwepo wa Mungu hauko tena na wewe. Kwa maana ya uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Msoma neno tutafutie kwenye Wagalatia 5 pale naposema matunda ya Roho, Wagalatia 5:22 nafikiri. Tutafutie utusomee hapo. Ni tunda la Roho.
Tusoma Galatia 5:22. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Twende polepole, twende polepole.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu,
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema.
utu wema.
Nataka uone neno uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Tunaposema tunda la Roho maana yake ni matokeo ya kuongozwa na Roho. Tunaamini wewe umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, kuna matunda tunatakiwa kuyaona sisi. Yaani kuna matunda fulani tukikuangalia wewe tunasema huyu yuko na Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho. Tukikuangalia mwenendo wako, jinsi unavyoenda, jinsi unavyoongea, jinsi ulivyo, karakta zako, tabia zako tukiziangalia tunaona huyu ana Roho wa Bwana ndani yake. Haya tunaita matunda ya Roho. Haya, anza kutusomea matunda ya Roho.
Turudie mstari 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha,
Upendo, Furaha, kwamba unataka furaha, hilo ni tunda la Roho.
furaha, amani,
Amani. Tena mke haya yasikilize na uyaandike kabisa.
uvumilivu,
Amani inatakiwa kuwa kwako, tujue kwamba wewe kweli una Roho Mtakatifu ndani yako. Amani maana yake moyo wako unakuwa hauna mahangaiko. Moyo hauna mahangaiko kwamba haijalishi unapitia situation gani, huku ndani kuna mahangaiko. Hata kama hauna chakula ndani mwako hauna mahangaiko kwamba mpaka unakosa usingizi. Hiyo tunaita amani.
uvumilivu.
Na uvumilivu. Kwa mtu anayeweza kuvumilia, tunaweza kusema huyu ana Roho Mtakatifu kwa sababu ni tunda lake. Mtu aliyeongozwa na Roho Mtakatifu lazima awe na tunda la uvumilivu, kwa sababu Mungu anataka tuvumilie. Anataka tuvumilie kwa sababu anajua kabisa lazima upite sehemu sehemu.
Hajakuleta duniani upite sehemu tambarare tu, yani wewe ule tu ule tu ule tu ule tu ule, yani ufanye vitu unavyotaka wewe vya kukupa raha, usipitie tie. Yesu mwenyewe alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Hiyo dhiki lazima ije kwenye maisha. Dhiki lazima ije. Lakini anasema jipeni moyo, kuwa jasiri, kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu. Na ndio maana akaachilia kama tunda hili kwamba Roho Mtakatifu kama yuko ndani mwako ni lazima uwe na uvumilivu. Lazima ujifunze kuvumilia. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukuacha bila hili tunda la uvumilivu. Unafanya kazi, kule kazini utakutana na watu, watakutuzushia maneno, watakuletea mambo ya ajabu ajabu, lakini neno linakutaka uvumilie. Tutajua huyu mtu ana tunda la Roho kama utavumilia. Tutajua huyu mtu ana tunda la Roho kama utakuwa na amani despite anything. Endelea.
Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Endelea.
Na hao walio wa Kristo Yesu,
Na hao walio wa Kristo Yesu, waliompokea, wanaomwamini,
wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake.
Wameusulubisha mwili pamoja na nini?
Mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Mawazo yake mabaya na nini?
Tamaa zake.
Na tamaa zake. Yes, tuishie hapo mstari wa 24. Hapa nikisoma tafsiri ya nataka tuangalie mstari wa 24. Wale walio wa Kristo wameisulubisha hali ya kidunia mawazo yake mabaya. Hii ni tafsiri ya Biblia Habari Njema. Anasema wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kama umeokoka, tunategemea kwamba wewe hautaenenda kwa mawazo ya kidunia. Dunia itakwambia wewe mume wako amechepuka kabisa kabisa, afu unamwangalia hivi hivi, mpigie huyo mchepuko. Lakini neno la Mungu alikutaki mchepuko. Sasa hapa anasema wale walio wa Kristo wameusulubisha. Tena kuna tafsiri nyingine nasema wamesulubisha mpaka hisia za kidunia. Manake hawaendi kwa namna dunia inavyoenda, hawaendi kwa namna dunia inavyosema, wanaenda kama neno la Mungu linavyosema. Tunaelewana vizuri? Ndoa yako, maamuzi unayofanya kwenye ndoa huwa yanatoka wapi? Ni maamuzi ya kidunia au ni maamuzi yanatoka kwenye neno la Mungu? Mungu anataka tuangalie, tufuate maamuzi yanayotoka kwake. Kama umesulubisha mwili wako na Kristo na tamaa za dunia na mambo ya dunia, kwa maana kwamba mimi ninaishi kama Kristo anavyotaka niishi, sienendi kama dunia inavyotaka niende. No. Ukienda kama dunia inavyotaka uende, utafuata shauri za wanadamu, na wanaofuata mashauri ya wanadamu hawafiki popote. Umefuata ushauri wa wanadamu mpaka leo ndoa zinakufa, na walifuata ushauri wa wanadamu. Sio baba, sio wazazi, sio matron, sio mshenga, sio wasimamizi wa ndoa yako wanaopaswa kukupa wewe solution ya ndoa, sio wazazi. Wewe usikimbilie kwenda kushtaki kwa wazazi, kimbilia kwa Mungu. Nimesoma huu ujumbe wa huyu mtu, huyu mke makusudi kabisa mwanzo. Kuna sehemu amesema hivi. Amesema nataka kuwa mtu wa maombi rasmi. Huyu ni mke baada ya kuona mambo yameharibika na ndoa wake wengi. Inawezekana hapa umekuja kwa sababu umesikia kuna semina ya wake, ngoja nilipeke lile jambo langu zito pale. Lakini kiuhalisia wewe sio muombaji. Inawezekana hata hujaokoka. Inawezekana kabisa unaongoza na namna ya dunia hii. Umeamua kumtafuta Mungu rasmi. Kama huyo dada amesema nataka kuanza kumtafuta Mungu rasmi. Inawezekana alikuwa anamtafuta Mungu sio rasmi. Kwamba leo anagusa, kesho anarudi huko. Leo anagusa tena, kesho anarudi. Usio vuguvugu. Na ndoa yako, nikwambie siri ya ndoa yako ni Mungu.
God has to be the center of your marriage. He has to be there. Kinyume cha hapo, you are done. Sasa Mungu kuwa hapo sio jambo jepesi. You need to be a prayer warrior. Unatakiwa kuwa mwombaji. Tena sio mwombaji wa kupapasa papasa, mwombaji. Ukiwa mwombaji, Mungu uwe na uhakika atakufunulia mambo yote, kila linalotokea. Hata mchepuko aje, Mungu atakufunulia. Kuna watu, kuna kesi ziko nyingi sana kwenye simu zetu. Na zingine tukipata kibali watu tunaziposti nyingi tu. Mungu ni halisi mno. Anaweza kukuletea hata huyo mchepuko ambaye anaku drive crazy. Hujamjua popote ila Mungu amekuletea. He can do that. Na akikuletea amaanishi kwamba uanze kupanic. Anakuletea kwa sababu ni jambo ambalo unatakiwa ufanyie kazi kwa saa hiyo. Hata tatizo wake wengi mnafeli hapo. Yaani mambo mengine yote mnaweza kuvumilia. Yaani unaweza ukavumilia kabisa kwamba nakula ugali na mchicha kila siku, unaweza ukajitahidi. Kwamba mume hana kazi, unaweza kujitahidi. Kwamba mume ni mgonjwa, unaweza kujitahidi. Lakini siku umeshika ile simu yake, ukaona mdada wanachati naye pale, kila kitu kinavurugika. Sio tatizo wa nini. Lakini kama Mungu ameamua kukufunulia, nenda na Mungu anavyokuongoza. Tulia. Asset mojawapo kubwa sana kwa mke ni utulivu. Andika tena kwa herufi kubwa. Utulivu. Unahitaji kuwa mtulivu. Utulivu maana yake ni kufanya maamuzi bila kukurupuka. Uandike na definition kabisa. Utulivu ni kufanya maamuzi bila kukurupuka. Haukurupuki. Lolote linalotokea kwenye ndoa yako hukurupuki. Unatulia. Kwa utulivu ni asset kubwa sana kwa mke. Kwa hiyo mjue Mungu awe katikati ya ndoa yako. Alafu kuwa na utulivu. Ukiwa na utulivu ndio utamsikia Mungu akikusemesha. Unashangaa simu ya mume ina password, lakini usiku unasikia tu msukumo wa kwenda kuishika na unabonyeza ti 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 ti, simu inafunguka. Mungu anaweza kufanya hivyo. Na anafanya hivyo kwa sababu kuna kitu anataka uone, ukifanyie kazi, ukishughulikie. Ameona kuna tatizo linakuja kwenye nafasi yako. Kwa ninakufunulia ili uingie kuomba. Tunapigana rohoni. Sio swala la kuanza kukopi namba au kuscreenshot ili uje umtumie, ili umtumie na mchepuko, ukopi na hiyo namba. Hizo namba nende mkazifute kwenye simu zenu. Namba za michepuko mkazifute. Na ndio maana wengine mna stress hapa. Kwa sababu ukiingia unaweza kuangalia kwenye DP na status anazo post, unaona, mbona kama huyu mrembo kuliko mimi. Chakula kipiti. Ukiona hata amesuka nywele unahisi ni hela mume wangu hii. Yaani hapa nyumbani tunakula mchicha na dagaa, mchicha na dagaa na ugali, alafu huyu amesuka hizi sio sangita, sio kitu gani, sio Peruvian, sio nini. Hii unapiga na mahesabu na amevaa hivi kabisa vizuri. Ukipiga mahesabu kuanzia juu mpaka chini ni 200,000. Alafu mimi hajawahi kunipa hela. Futa. Kwanza usikimbilie namba ya simu ya kazi gani? Wewe ukishaona hicho kitu, aha, namshukuru Mungu amenifunulia jambo. Kuna adui yuko mbele anawinda nafasi yangu. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye chumba chako cha siri. Peleka kesi yako mbinguni. Utapiga, utamtukana, wala utasaidika. Sasa utakuwa mpumbavu. Kutulia. Tulia. Amen. Kwa uvumilivu ni kutokata tamaa, ukiamini katika mambo mazuri yanayokuja. Kwenye hii story ambayo tumetoka kuwasomea hapa, hii ndoa ina watoto wadogo.
Ndoa na watoto wadogo, mume ameondoka. Tena amewacha watoto wadogo kabisa, miaka 2 hayuko nyumbani. Hawa watu wameunganishwa. Lakini kwa nini huyu mume ameshindwa kuvumilia? Tunapozungumza habari ya uvumilivu wote, ila leo kwa sababu tunazungumza na wake hapa, sijui kama kuna waume hapa, kuna waume hapa? Hamna. Kwa sababu tunaongea na wake hapa, ndio maana tunaiaddress kwako. Lakini kitu ambacho Mungu anataka kuchukuliana. Kuwa na uvumilivu ni kuchukuliana. Kwa sababu wakati Mungu amewaunganisha, mmetoka kwenye koo mbili tofauti, malezi tofauti. Huyu kakulia huku, huyu kakulia huku, huyu kafundishwa hivi, huyu kafundishwa hivi. Alafu wakubwa wakubwa hivyo mnakutana, muishi pamoja. Kwa hiyo mnakutana watu wawili tofauti, mwanze kuanza kujuana, mwanze sasa kuzoeana tabia zenu. Hapo kunahitaji kuchukuliana, kwa sababu na wewe una ya kwako, yeye ana ya kwake. Bila kuwa na uvumilivu hapo katikati, hamwezi kufika popote. Hamfiki popote. Ndio maana Mungu anataka usikate tamaa, kaa kwenye nafasi. Sasa watu wengi sana, wake wengi sana, na hasa wake wapya, wanapokutana na changamoto kwenye ndoa zao, kitu cha kwanza wanakifikiria ni kwamba hii ndoa nimeshafika mwisho. Unapokutana na changamoto unaanza kuwaza hii ndoa ndio basi tena. Wakati changamoto inapokuja, Mungu anataka changamoto inapokuja, wewe kwako ndio mwanzo wa maisha yako ya ndoa. Ndio mwanzo wako wa kuishi. Ndio mwanzo wako sasa hapa sasa naanza kuishi. Kama nilikuwa natembea tu, natembea, natembea, hakuna changamoto. Sasa changamoto imekuja, Mungu sasa hapo ndo anaanza kukutumia kwenye nafasi uendelee kuishi. Pamoja na changamoto imekuja, lakini bado unaishi. Bado hujakimbia nafasi, uko pale pale. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sasa ndio maana tunapata cases nyingi sana. Mtu miezi 3, miezi 6 anataka kutoka kwenye ndoa. Yakobo 1 mstari wa 2, wa 3 na
Tusoma. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Unasikia unachoambiwa? Hesabu kuwa ni furaha tu. Haleluya. Ndugu zangu,
Tarudia kusoma. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Kumbe ni furaha ukiangukia kwenye jaribu lolote lile. Ni furaha. Unatafuta mtoto mpaka leo mwaka wa 7 hujapata. Furaha. Usitembee kama mtu mwenye huzuni. Furahi kwa sababu ni jaribu hilo. Anasema furahini mnapoingia kwenye majaribu mbalimbali. Pokea hilo jaribu. Afu ishi ukiwa na furaha. Tumeona furaha ni tunda la Roho. Tukikuona tunasema huyu ana mtoto, lakini wao ana furaha, ana amani, anaishi. Lakini sio tukikuona kama mke hauna mtoto tuanze kujiuliza, kwani huyu mbona anatia huruma? Maana unamwaibisha Mungu. Tunda la Roho haliko ndani yako. Tunda la amani, tunda la furaha haliko. Haleluya. Endelea.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, uvumilivu. Saburi ni uvumilivu.
Saburi na iwe na kazi kamilifu.
Saburi na iwe na kazi kamilifu.
Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Kumbe saburi inakufanya kuwa mkamilifu bila kupungukiwa na neno. Unakuwa na utimilifu. Ndio maana ya kuvumilia. Saburi. Vumilia chochote kile kinachokuja kwenye maisha yako. Kuna watu ndoa zenu zina amani sasa hivi, lakini hata ikitokea imekuja huzuni, imekuja kutokuelewana, imekuja changamoto, ndio maana Mungu anaachilia neno hili, vuka. Anasema furahini mnapoingia kwenye majaribu mbalimbali, mkijua kwamba hili limekuja Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani ya moyo wangu. Haleluya. Tusomee Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 6. Mstari wa 3 mpaka wa 6.
Tasoma. Kwa kuwa uwezo wake Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu,
Mkijitahidi sana kwa upande wenu,
katika imani yenu tieni na wema,
katika imani yenu tieni na wema.
na katika wema wenu maarifa,
Katika wema maarifa. Ninatamani hivi vyote vijote, afu nenda kavitafutie. Hata vile vya kwa Wagalatia, furaha, amani, uvumilivu, vyote vile andika kimoja baada ya kingine. Nawapa, alafu tafute maana ya kila kitu kwenye Biblia. Furaha. Ukiambiwa furaha kibiblia maana yake nini? Katafute kwenye Biblia. Hapo ndo tunakupa assignment ya kuendelea kumkaribia Mungu. Alafu andika, tafuta furaha kumbe ni hivi. Furaha kumbe inatakiwa kuwa hivi. Nenda kaangalia amani ni kitu gani. Vile vyote tulivyovitaja kwenye Wagalatia 5:22. Vijot down, nenda kavifanyie research, kavifanyie tathmini uweze kuvijua. Katika nini? Imani.
Tarudia. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mjitahidi sana kwa upande wenu,
Jitahidi kwa upande wako. Yaani hichi kitu ni cha kwako wewe kujitahidi au kufanya.
katika imani yenu tieni na wema,
Katika imani tia wema. Nenda katafute maana ya wema ni nini. Hivyo Mungu akisema wema maana yake nini? Nenda katafute kwenye Biblia.
na katika wema wenu maarifa,
Maarifa. Maarifa maana yake nini? Katafute maarifa. Maarifa nikikwambia tu kwa haraka haraka, maarifa ni kutafuta kanuni au namna za kuendesha jambo fulani. Kwa tunaposema maarifa kwenye ndoa, maana yake unatafuta kanuni, unatafuta ujuzi, unatafuta namna ya kuishi kwenye ndoa, unatafuta maarifa mbalimbali.
na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu
Kiasi. Kiasi, muwe na kiasi. Kiasi maana yake usiwe too much wala usiwe chini sana, uwe katikati. Tunda la kiasi linaitwa hili. Nenda kalitafute tunda la kiasi, ulisome vizuri kabisa. Nenda hata Google tafuta tu tunda la kiasi, utapata maelezo pale. Tunda la kiasi unatakiwa kuwa hivi, tunda la kiasi unatakiwa kuwa hivi. Usiwe too much, usiwe chini sana, uwe katikati. Yaani wewe unaenda kwenye kiasi, katikati.
na katika kiasi chenu saburi,
Saburi ni uvumilivu. Kwa hiyo katika kiasi uweke na saburi, uweke na uvumilivu.
na katika saburi yenu tauwa.
Utaua. Mstari wa ngapi huu?
Wa 6.
Msoma wa 8 na wa 9.
Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Ukiwa hivyo na kuyapata hayo yote, unakuwa sio mtu asiyekuwa na matunda. Unamzalia Mungu matunda. Inamaanisha kwenye nafasi yako kama mke, Mungu atakufurahia. Mungu atasema wow, huyu sasa amekaa kwenye nafasi yake. Kwa sababu kuna kusudi Mungu analitafuta kutoka kwenye ndoa yako ambalo unatakiwa kulijua na kulifanya. Kwa hiyo tunaposema unamzalia Mungu matunda, maana yake ni kwamba Mungu anafaidika na ndoa yako. Hiyo ndoa yako inatakiwa impe Mungu faida. Ndoa yako inatakiwa Mungu afaidike. Haujaja kuja kuzaa tu watoto ule ufe. Kuna kitu kingine Mungu anakitegemea kutoka kwenye ndoa yako. Unatakiwa kukijua. Huwezi kukijua kama hauna mahusiano ya karibu na yeye. Yeye ndo anayekuambia.
Mstari wa 9. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Kama huna hayo, wewe ni nani? Kipofu. Kama ni kipofu, maanake wakati wowote utatumbukia kwenye shimo. Kama ni kipofu, unaenda hata sehemu usiyoijua. Na hatutaki wewe mke uwe kipofu. Haleluya. Kwa uvumilivu ni silaha. Uvumilivu ni silaha kubwa sana, Mungu anasema.
Uvumilivu ni silaha kubwa sana sana sana. Fundisha moyo wako kuvumilia, ndipo utakapokuwa thabiti ndani ya moyo wako, ndipo utakapoweza kuishi kwenye haya maisha, ndipo utakapoweza kumzalia Mungu matunda. Kama uvumilivu ni silaha, basi unahitaji kujifunza kutumia silaha. Hawa wanajeshi tunawaona au mapolisi wanatumia silaha mbalimbali, lakini mtu hawezi tu from nowhere anakupa bunduki, Anakupa SMG, anakupa ukatumie na hujui kutumia. Kwa uvumilivu kama silaha, Mungu anasema jifunze kutumia silaha ya uvumilivu. Ni silaha kubwa sana kumpiga shetani. Wewe imagine shetani anakuletea jambo afu wewe unavumilia. Hiyo ni silaha. Sio kama unaelewa? Ni silaha kubwa sana kumwangusha adui. Kwa kama ni silaha, jifunze zaidi kutumia silaha ya uvumilivu. Vumilia. Na unapovumilia kuna mambo yatatokea kwako. Jifunze uvumilivu naendaje endaje. Ikitokea kwamba nimekata tamaa nafanyaje fanyaje? Hapa natakiwa nifanyeje ili kweli niwe na uvumilivu kweli kweli ule anaotaka Mungu? Natakiwa nifanyeje? Kwa kama silaha, jifunze kutumia silaha ya uvumilivu. Tunaelewana vizuri? Kumbuka tu kama mwanajeshi, kama polisi, huwezi tu kumpa silaha atumie. Hata wewe tukikupa hapa hata hujui uanzie wapi. Haujui uanzie wapi. Kwa sababu ni silaha. Kwa hiyo jifunze silaha ya uvumilivu. Mazingira yoyote yale yanayokuja kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa mume anaweza kaondoka kwenye maisha yako akaenda sehemu ambayo haijulikani kama huyu. Vumilia ukiendelea kumtafuta Mungu. Inawezekana kabisa unatafuta mtoto, vumilia ukiendelea kumtazama Mungu. Changamoto yoyote ile unayokutana nayo, mume unajua anaweza kaumwa ghafla, ukashangaa hawezi tena kutembea, ukashangaa amekuwa mlemavu ghafla, anahudumiwa. Wewe mke unatakiwa uvumilie, tena uendelee kumpenda kabisa. Sasa hiyo ndio maana Mungu anakufundisha vita mbalimbali, anakufundisha upite kwenye mapito mbalimbali, kukujengea moyo wako uweze kuvumilia, uwe na immune system, uwe na kinga. Kwa sababu kuna sehemu kule mbele inawezekana hilo likaja ukaenda nalo miezi 6, ndio mume anakuja anasimama na kuwa sawa. Lakini wewe bado ulikuwa na amani, tunda la Roho. Kumbuka tunda la Roho. Bado una furaha, bado unamchukulia kama mume wako, bado unamhudumia. Haya mambo yapo, yanatokea. Yapo kabisa. Au mke unashangaa mke anaumwa ghafla, yuko kwenye wheelchair. Anaumwa hawezi kufanya chochote. Au mume anaumwa hawezi kufanya chochote. Hawezi. Kwamba wewe utakaa mwaka mzima hakuna tendo la ndoa, uko tayari kuvumilia? Ndio uvumilivu anaotaka Mungu. Kwamba haijalishi unapitia wapi, unapitia nini, vumilia. Kila linalokuja vumilia. Lakini wakati unavumilia, Mungu yuko hapa. Yuko karibu na wewe, unamtafuta kabisa. Kwa hiyo jifunze kumaster kuwa mvumilivu. Lakini katika uvumilivu utawafundisha hata watoto wako kama wapo. Utawafundisha kuvumilia uvumilivu. Na ukiwafundisha kuvumilia, inamaanisha watoto watakuwa kwa namna fulani hivi. Lakini wewe mama ndio wa kwanza kwenda kuwaongea mabaya ya mume wako kwa watoto. Huyu baba yenu huyu kwanza mlevi, watoto kwanza unawaambia watoto wadogo. Mlevi, aache hela matumizi. Hapo unavyomuona hivi na hivi na hivi. Watoto wanatakiwa waone character njema kutoka kwako. Inawezekana wakaja wakajua kabisa kwamba baba huwaga hachagi hela, lakini mbona mama anampenda tu, mbona mama yuko tu. Na wao kuna kitu wanajifunza kwa sababu wana safari ya kwenda. Unawafundisha nini watoto wako? Au unaanza tu kuongea maneno machafu kwa mume wako, watoto wako hapo? Hata kama watoto hawako hapo, hata kule chumbani, hata ni wapi. Kuna watu wana vinywa hapa wake, kuna watu mna midomo, mnaandikaga wenyewe hivyo vitu.
Kuna mke mmoja alisema ni mimi nilikuwa ni mtata jamani. Kwa sio kama mjijui. Unajijua kabisa kwamba mimi nikianza kutoa maneno hapa yanaenda kama kisu. Badilika. Yaani leo ndio siku yako ya kubadilika leo. Mungu kwa neema yake amekusaidia kwamba mpaka leo bado uko. Lakini usione sifa. Na baba watu umemkuta mpole, anaga maneno. Si ndio? Anaga maneno baba wa watu. Lakini wewe mpaka mwingine baba mmoja alisema saizi mke wake amebadilika na una confess, anamwambia yani mimi nilikuwa naona bora nikae nje. Yaani nikikaa huku nje ndio unasikia amani. Kwa sababu nikirudi tu nyumbani kelele zimeanza. Mke, badilika. Nafasi yako unaitumikia kwa kiasi gani? Kama yule ambaye Mungu amekupa umsaidie, wewe ndo unaanza kumkwaza, wewe ndo unaanza kumdidimiza, unaanza kumpa maneno ya kumkatisha tamaa. Mtie moyo. Mtie moyo. Wewe ndio wewe wa kwanza kumtia moyo kiasi kwamba asione kwamba mimi naenda kutiwa moyo wapi. Akirudi anajua kuna mke wangu, najua kuna changamoto imetokea kazini, lakini najua nikifika kwa mke wangu nimepata comfort. Anaitikia ni single yule kule. The wives wako wamekasirika kama viwausu. Endelea kuitikia, lakini ukienda huko na wewe usianze kubadilika. Amen. Kunjua mikono yako, mkaribishe mume wako. Wakati wote mikono yako ikunjue. Kunjua moyo wako, mikono yako tayari kumkumbatia. Anakuja na stress za kazini, akute kumbatio lako. Dada, mbona unacheka? Unaona ni kitu kigumu sana kwamba hili jambo la kufikirika mimi nikamkumbatie yule. Mmoja alisema sura yake acheki. Ana hasira wakati wote, amenuna, amekasirika kama simba. Wewe ulikuwa wapi mpaka mume anakuwa kama simba? Wewe hiyo. Yaani hakuna sababu ya kujitetea. Hiyo kesi mbingu unaijua? Maana usiishi tu kulalamika na ongeaga kama simba. Kesi zenu huwaga sisi tunachekaga sana. Huwa tunacheka. Mtu anasimulia anasema yani nikiingia kwenye gari, yani yeye hata akikutana na mtu anavuka barabarani, hata kuku tu labda anapita au mbuzi, yani hasira. Huyu mbuzi huyu, yani hasira, yani unaona. Akirudi nyumbani, kuna challenge tuliwapo kwenye yale maombi ya mke ombea mume wako, tukamwambia akija wewe mchokoze chokoze, mtanietanie, jifiche, afu ambie ah. Wengine wakasema watumishi mnamjua mume wangu vizuri au mnamsikia? Akamwambia acha ujinga. Lakini kwa nini yuko hivyo? Why? Wewe kama msaidizi, kwa nini unamshindwa mume wako? Jiulize. Kwa nini afike kwenye hizo levels? Umesimama kwenye nafasi? Ukiona hizo levels bado hujasimama vizuri kwenye hii nafasi, kwa sababu una uwezo kabisa wa kubadilisha mambo kwenye ulimwengu wa roho. Na yakabadilika. Ukashangaa mwenyewe, ukashangaa Mungu akakushangaza. Huyu aliyekuwa anakuja amekasirika kasirika, amegomba gomba, ndio yuko hivi. Ndio yuko hivi saa hizi. Yote yanawezekana kwenye magoti. Sasa wewe kuomba uombe, kazi yako ni kulalamika. Ukifika kazini, yani mimi mume wangu namtafuta yule shosti mmoja, mimi mume wangu, mimi mume wangu. Usimwamini mtu, don't trust anyone. Kuna wake nyinyi mna midomo, yani midomo yenu, yani mnazungumza mambo ya ndoa zenu, mnafikiri watu ni marafiki. Acha. Trust no one. Ndoa yako ibebe wewe, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, peleka huko. Haikusaidii. Yaani hata kama ni mambo mazuri unapitia, sijui umeenda holiday, umeenda wapi? Mwambie Roho Mtakatifu nimeenda holiday. Mwambie Baba, unajua nimetoka Dubai. Zungumza naye. Huyu aliyetikia naye ni single. Ni single? Uende Dubai wewe. Au unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Geita?
Katoro? Wapi? Sema mimi nikutamkie neno la kinabii. Huyo bio nimeisema mimi, wewe ya kwako? USA. Unataka kwenda kufanya nini huko? Vacation. Uende USA kwa jina la Yesu. Alafu kisha enda ututumie ushuhuda na picha. Amen. Uende na mume wako. Iwe amen sasa huku ndani iwe na 100%. Sio hali yenyewe uchumi naijua mimi. Unaweza kuangalia bank account, mume wangu mwenyewe namjua mimi. Mambo ya Mungu unaenda nayo kwa imani. Yes. Hallelujah. Hey, usiwe mropokaji, usiwe mzungumzaji, yani wewe unaongea ndoa yako umeianika hivi. Unawezaje kuanika ndoa yako kila siku? Afu unaoangalia pembeni ndo nyinyi. Niangalieni wote, niangalieni. Acha habari za kupeleka mambo ya ndoa yako kwa watu wengine. Nimekwambia hata ule mshenga, hata matron, huyo matron mwenyewe naye ndoa yake ina shida, unampelekea nayo kwako tena. Zungumza na Roho Mtakatifu, zungumza na Yesu, zungumza na Mungu Baba, waambie. Una furaha, nenda pale. Mungu, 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 nimeongeza mshahara. Wewe mwambie tu awe rafiki yako. Mume wako ni rafiki yako. Tunaamini kwamba wewe na mume wako ni marafiki. Rafiki yako namba moja. Mume wako awe rafiki yako namba moja. Sio adui. Sio adui. Sasa mnaishije kama paka na panya huko ndani? Huyu akienda huku, huyu ameenda huku. Wakati wa kulala huyu kaenda chumba hiki, huyu kaenda chumba hiki. Mnaishije kama mapambo ya ndoa huko ndani? Mmetoka kwenye nafasi. Mungu akiangalia hapo mmoja hata mmoja. Anategemea mko ndani, amewaweka awaone kwenye kitanda kimoja, mna nia mamoja. Sio huyu anawaza hili, huyu anawaza hili. Mke, mshahara wako wewe umemwambia mume wako mshahara wako digits zote jinsi zilivyo mpaka na senti? Umemwambia? Anzia hapo kwanza. Dada umemwambia? Watu mnaocheka cheka sana ndio unajua nyinyi. Nenda. Hivyo kama wewe umeshaanza kuwa sio mwaminifu. Unajua mambo ya roho ni jinsi yalivyo. Wewe unakuwa sio mwaminifu kwenye mambo ya pesa. Huo uaminifu unaenda unapiga kwa mume wako, unaenda kwenye mchepuko, alafu unakuja kulalamika. Hivyo wote ni mmekosa uaminifu. Wewe umekosa uaminifu kwenye kumwambia mshahara wako. Yeye amekosa uaminifu kwenye mchepuko. Si zote ni dhambi? Zote ni dhambi. Lakini wewe ndio unakuja juu kweli kweli, yaani kama vile wewe ni msafi sana. Katengeneze. Kwani unamficha kwa sababu gani? Ni kwa nini? Kuna kitu cha siri unataka kukifanya pembeni? Hebu mmoja anayeficha tuambie. Si umeshapona. Mmoja ambaye ameshamficha mume wake mshahara wake, hebu tuambie ni huku ndani mwako kulikuwa kunawaza nini? Yuko? Ehe, ulikuwa unawaza nini? Mpe mic.
Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nawaza kwamba akishajua mshahara wangu kuna matumizi atayapunguza kwangu.
Asante sana. Mpigeni makofi. Kwani mpaka leo bado mpaka hapa saizi bado umemficha? Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kumwambia, si ndio? Neno Mungu anapoliachilia manake linakuja kama dawa. Ndio maana anasema ulituma neno lake kufanyaje? Kukuponya. Hicho ni kitanzi. Unaweza ukiangalia kwa namna soft sana, lakini ni kitanzi kikubwa sana. Wewe hakikisha kwenye sehemu yako hakuna kitanzi hata kimoja kinachokushikilia. Mungu akikuangalia anaona huyu amekuwa honest kwa mume wake, and amesimama kwenye nafasi yake ipasavyo. Mwambie, wewe si una baba? Sio baba wa biological, Mungu. Sasa matumizi yako, kwani unategemea mwanaume au unategemea Mungu ndio akupe? Sasa Kubadilisha tu mtazamo. Usimtegemee mwanaume, mtegemee Mungu. Ukimtegemea Mungu, hata yule mwanaume akija akafa kaondoka duniani, wewe bado utaendelea kuishi. Lakini sasa mumeona kesi za wajane. Kesi za wajane ni nyingi mno. Huyu analia nimedhulumiwa. Huyu analia siwezi kuendesha biashara. Mume alikuwa anafanya biashara vizuri kabisa, ameondoka, mke hajui chochote. Watoto wanaanza kubadilishwa shule, wanarudi kwenye shule za kawaida, walikuwa wanasoma shule za English medium, wanarudi. Maisha yamebadilika kabisa. Kwa nini maisha yabadilike? Kwa sababu ulikuwa unamtegemea mwanaume. Mtegemee Mungu. Ndio maana nikwambia wewe shinda magotini. God will provide for you. Mungu atakupa unachostahili. Sio unachotaka, unachostahili. Kuna tofauti. Unachotaka unaweza kuwa unataka VX. Mungu anasema wewe hata nini? IST inakutosha. Si ni gari? Sitakufikisha unakotaka kwenda. Wewe sana sana kama gotini. God will provide. God is your provider. Sio mwanadamu, sio mume. Kutoka kwenye hiyo mindset kabisa. Kwa nenda kamwambie wewe na wengine, na wewe nenda kamwambie mimi mshahara wangu ni kiasi hiki. Mwingine nani alikuwa anaficha mshahara wake? Tunataka kujua kama kuna sababu tofauti. Ulikuwa unataka upewe matumizi ya nini? Nguo dada pale. Ni nguo, viatu na nini?
Familia bado nawasomesha wadogo zangu.
Kule kwenu kule. Kwa hiyo unataka yeye ndo atoe au ya kwako ndo unaipeleka huku? Ya kwako ndo unaipeleka kwa wadogo zako. Hichi unachokificha hichi ndo unakipeleka huku. Aya, badilika sasa. Chukua hilo neno na upone kabisa. Amen. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo badilikeni wake. Vumilia, simama kwenye nafasi. Mungu akiangalia asione chochote kile cha kukudai. Be honest. Kuwa na amani, kuwa na furaha, mtumaini Bwana, kuwa na imani. Usizunguke zunguke kupeleka kesi zako za kwenye ndoa kwa watu. Be private. Be private. Kuwa na usiri. Sio lazima umeenda USA, umeenda Dubai, umeenda wapi utupostie, utuandikie, utulingishie. Maana kiko ni kulingishiana sasa. Wala sio lazima. Kwani kuna ulazima? No. It's not necessary. Sana sana unaalika vita unnecessary. Kupigana kwenyewe unajua wewe mwenyewe jinsi unavyopigana unajua. Maombi yako mwenyewe ya kupapasa unayajua. Haya, umeenda kuposti huko Marekani, watakuacha. Huku bado hujakaa vizuri kwenye ndoa yako, kwenye nafasi. Unaenda kutafuta vita zingine za nje. Ukiposti watu watajiuliza, huyu mbona kama anajua familia yake? Ametoa wapi hela ya kwenda Marekani huyu? Katoa wapi? Kitu kinaanza. Kuna watu tu wako hivyo. Kitu kinaanza huku ndani, chuki. Unashangaa ameenda kwa mganga wa kienyeji na anaweza akataka kumaliza kabisa. Be private. Hiyo ukishia na mume wako mkiangalia, hapa ilikuwa Dublin, hapa. Unakumbuka hapa? Chekeni tu nyi wenyewe wawili, furahini, basi inatosha. Lakini kuna wake vimewakosti hivi vitu. Na wengine mnatudanganya ndoa zenu zina amani wakati uko ndani hamna chochote. Mnaposti my love, sio happy birthday, unamposti picha za zamani mlizopiga, au hata kama ni za sasa hivi mmepiga tu basi tu. Yaani moyo unavyosema na mwili tofauti. Mmeshikana afu naenda kutupostia happy anniversary my love. Lakini uko ndani kuna waka moto. Sasa kwa nini upate dhambi ya kuongea uongo? Alafu unafanya kwa nia ipi? What is your intention? Wakati unafanya hivyo, lengo lako hasa huwa linakuwa ni nini? Be you, be private, be happy, be peaceful.
Be a wife. Kuwa mke. Uwe mke hata unapoenda kazini. Tukikuangalia tuseme hakika huyu ni mke. Unaenda sokoni, tukikuangalia tuone huyu ni mke. Sio unaenda sokoni mdomo nao uko juu. Unaenda kazini nako uko mtu wa tofauti kama kinyonga. Ukiwa nyumbani ni wa tofauti. Walk as a furahi, pendeza. Kuwa na furaha, kuwa na tabasamu. Carry that smile. Tabasamu. Hata kama unapitia jambo gani gumu, tabasamu, kwa sababu unajua ni tunda la Roho hili. Jamani, mbona wengine mmekasirika? Tabasamuni basi. Kwani neno haliingii bado? Smile. Yaani matatizo yako huku yasionekane huku. Kwa sababu unasema kuna jambo nalitegemea kule mbele. Nina imani, nina Mungu, nitavumilia. Amen. Anasema hivi. Baba anasema hivi. Anasema ni jambo la msingi sana kwa mwanandoa. Ni maneno yake haya amesema. Ni jambo la msingi sana kwa mwanandoa kuwa na subira, kuwa na subira, kuwa na utulivu ili kupata matokeo bora kwenye ndoa zao. Na hii sio kwenye ndoa tu, mpaka kwenye jamii, mpaka kwenye taifa. Una vitu, wewe mke una vitu ndani mwako. Hivi vitu vinatakiwa vionekane. Kuna karama Mungu ameweka ndani yako. Kuna vipawa mbalimbali Mungu ameweka ndani yako. Lakini saa hizi umekuwa kama yule mtu ambaye anawasha taa na kuweka chini. Umeweka chini ya uvungu. Havionekani. Lakini hivyo vitu Mungu amekuwekea makusudi ndani yako. Kuna watu ni viongozi hapa, ni wake lakini viongozi. Lakini hamfanyi chochote. Kuna watu mna karama mbalimbali, zinatakiwa zionekane hizo karama. Kazitoe. Zitoe kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya jamii. Anza kuishi. Karama zako ziishi, vipawa vyako viishi. Muulize Mungu kama hujui karama zako, muulize. Alafu fanya. Unapoendelea kufanya manake unaleta impact kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mungu hajakuwekea hizo karama zije zilale hapo. Kwa kama ni kiongozi, practice your leadership gift. Karama ziko nyingi sana sana sana. Ziko nyingi zaidi ya 20. Katafute mimi na karama gani? Ziko nyingi mno, kazitafute. Una karama ya kukirimu. Mungu kama ameweka karama ya kukirimu ndani yako, practice. Kukirimu maana yake ni kumfanya mgeni ajisikie yuko nyumbani. Kwenye nyumba zenu kama umepewa karama ya kukirimu, basi ujue unatakiwa upractice pale nyumbani kwako. Wenye karama za ukarimu, practice, pokea wageni, wahudumie kwa furaha. Sio akikwambia nakuja huko Dodoma, yani nitakuja nikae huko hata siku 3. Unasema njoo tu, lakini huku ndani Hili nalo sio limetokea wapi? Kama una karama kukirimu, fanya. Karama yoyote ambayo Mungu ameweka ndani yako, Mungu anataka itumike. Lakini be careful, unaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu sio kila mtu ni wa kumkaribisha. Kuna wengine watatumia upenyo huo huo kuja kukuvuruga wewe na familia yako. Sasa hapo utajua kwamba unahitaji kuwa very sensitive. Kuna karama ya kuhudumiana. Kuna watu hapa mna karama za kuhudumiana. Yaani wewe kazi yako ni kuwavusha wengine, umesimama kama daraja. Unawavusha wengine wavuke. Kuna watu wenye hizo karama hapa. Yaani unaweza ukamshauri mtu anapitia tatizo fulani akavuka. Kuna watu mna hizo karama hapa. Yuko yule pale. Unaifanya? Unaifanya?
Kabisa kabisa. Yes, endelea kufanya zaidi. Unavyoendelea kufanya manake you are living. Ndio unatoa matunda kwenye ufalme wa Mungu. Fanya alafu tafuta maarifa ya namna ya kuenenda. Na muombe Mungu akuongoze kwenye watu sahihi wa kuwavusha. Kuna mtu saizi yuko amestuck, lakini ni kazi yako wewe kwenda pale na kumvusha. Unamwambia njoo huku, unampa tu ushauri na yule mtu anavuka, anatoka kwenye ile situation. Hiyo ni karama ya masaidiano. Kwa karama mbalimbali, vipawa mbalimbali. Kuna watu wengine wameitwa hapo kwa watumishi wa Mungu, kwa manabii, mitume, walimu. Fanya. Wachungaji, wainjilisti, fanya. Fanya. Usikae hapo, usikae hapo tu. Mzalie Mungu matunda. Haleluya. Nataka niwasomee ujumbe alafu tumalize. Nataka ujifunze hapa. Ni ujumbe wa mke alituma huu. Kusikiliza kwa makini alafu jifunze. Anasema, shalom watumishi. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu mengi aliyonitendea kupitia huduma hii. Mungu ametengeneza ndoa yangu ambayo ilikuwa inaenda kufa kabisa, maana nilikata tamaa sana na upendo kwa mume wangu uliisha kabisa, na hata yeye ilikuwa hivyo mpaka ilifika mahali aliwapigia simu wazazi wangu na ndugu zake kuwa kwa sasa haoni sababu ya sisi kuendelea na ndoa. Wazazi wangu walikubali na hata ndugu zake pia. Tukawa hatuna mawasiliano kabisa, maana tunaishi mikoa tofauti kwa sababu ya kazi tulizoajiriwa. Ila ndani yangu nikawa namtafuta Mungu kwa ajili ya maisha yangu nje ya ndoa, yawe ya kumpendeza Mungu kupitia kutafuta mapenzi ya Mungu kwangu. Nikaanza kufuatilia mafundisho yenu ya ndoa ya The Wives mikoa tofauti yaliyoko YouTube, nikawa nashiriki maombi. Mungu akanijibu kwa kumfungua mume wangu, akajitambua na akarudisha mahusiano tena kwa amani, tofauti na huko mwanzo. Alikuwa akirudi anakuwa na maneno ya kukera kama vile mtu ambaye hajasamehe, na akaanza kutunza na watoto, maana alisema hawezi kutoa hela yoyote ya matunzo, na alikuwa na mpango wa kuwachukua watoto awapeleke kwa kaka yake. Nikaendelea kumtukuza Mungu na sikuacha kufuatilia maombi. Tulipoanza maombi ya mke ombea mume wako, nilimwambia Mungu, baada ya maombi haya ndoa yangu ni lazima ivuke viwango na mimi nishuhudie ukuu wako. Tulipokuwa tukiendelea na maombi, sikuona mabadiliko makubwa sana, ila sikukata tamaa na lile neno ambalo watumishi mlisema kuwa inawezekana wakati unaomba mambo ndio yakawa magumu zaidi, ila usikate tamaa wala kuacha kuomba. Lilinitia moyo sana. Ilipofika siku ya 13 ya maombi ya kuombea waume, nilipata taarifa kuwa mume wangu kuna mwanamke anaishi naye na amempa ujauzito, tena wamepima ultrasound ni watoto mapacha. Hapo sasa sio mtoto mmoja, mapacha. Kesha aenda hadi nyumbani kwa mwanamke huyo kujitambulisha na kutoa mahari, na nyumbani kwa mume wangu tayari wanamjua. Alishamtambulisha. Kwa kweli taarifa hiyo iliniumiza sana. Nikampigia simu mume wangu kumuuliza, alikataa kwamba hicho kitu hakipo. Unaona utulivu hapo, huyo alikosa utulivu. Tulia kwanza. Sasa mwingine akipata pia ni moyo ti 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 ti, mapigo ya moyo yanabadilika. Yaani anahangaika kama kuku anayetaka kutaga. Anasema wewe unafikiri unaweza kumuuliza akakubali kirahisi tu? Alikataa kwamba hicho kitu hakipo. Tena anakuambia ishia hata hicho kitu hakipo. Haleluya. Tena atakuhakikishia kabisa kwamba hicho kitu umekitoa wapi hicho mke wangu? Anasema hiko kitu hakipo. Hivyo pia nikaamua kuongea na ndugu wa mume wangu. Yaani ametoka kwa mume akaamua kumpigia na ndugu. Akasema naye ajui, ila yule aliyenipa taarifa akaniambia kuwa wamekubaliana kuwa kila kitu kiwe siri, mimi nisijue. Niliumia sana kama binadamu, ila sikuacha kuomba. Ili kupata utulivu niliwablock watu wote, kuanzia aliyenipa taarifa, mume wangu pamoja na ndugu zake, maana maumivu yalikuwa makali mno. Nikaadhimia kuacha mahusiano ya kindoa na mume wangu, ila tulee watoto, yeye abaki na huyu mwanamke mwingine. Yaani hapo ndo tayari umeshasusa. Yaani liwalo na liwe. Na hivi unafanya una kamshahara kako ka 700,000, unaona maisha yataenda tu. Yanaenda tu. Anasema tulipofika siku ya 30 ya maombi, haya maombi yalikuwa ya siku 30. Wangapi walifanya yale maombi? Mke ombea mume wako.
Wachache. Kwa hiyo kuna wengi ambao hawajafanya. Mtumishi utawatangazia, wape namba ya simu, njoo, hujachelewa bado, njoo omba hayo maombi tutakutumia, anza kufanya. Ni maombi mazuri sana ambayo yanaanza na wewe mwenyewe. Yaani unaweza kujiombea wewe mwenyewe kama hujasimama kwenye nafasi yako, Mungu akutengeneze, ndio unaenda kumwombea mume. Anasema tulipofika siku ya 30 ya maombi, maombi yanaisha, lakini mimi bado sioni mwafaka wa ndoa, maana nilikuwa na stress nikikumbuka kuwa mume yuko na mwanamke mwingine. Ila Mungu alivyo mwema akafunua baadhi ya watu ambao herufi za majina yao zilitajwa kuwa waongeze siku 14. Wale ambao mnafuatilia mnakumbuka siku ya 30 Roho Mtakatifu alitaja herufi pale kama 5, akasema watu wenye haya majina waendelee siku 14. Anasema herufi ya jina langu ilitajwa, kwa hiyo nikaongeza siku 14 za kuombea mume. Nilipomaliza nikamwambia Mungu, naamini hili limekwisha. Namshukuru Mungu alianza kunifungua mimi kwa kunipa amani ambayo ilipotea kwa maumivu ya kusalitiwa. Nikamsamehe mume wangu kabisa na nikamtamkia ingawa yeye alikuwa hajui kuwa lile jambo liliniathiri sana, maana nilikonda mpaka kila mtu akawa ananishangaa. Kuna watu hapa mmewashikilia waume zenu. Hatua ya kwanza ni kuwasamehe. Kama hili neno umelisikia leo, hatua ya kwanza kabisa, samehe. Tumeelewana? Samehe. Yaani ukitoka hapa toka na moyo mweupe kabisa. Nenda kaanze upya. Kama unataka Mungu akusaidie, hatua ya kwanza samehe. Anasema baada ya mimi kusamehe, Mungu amemfungua mume wangu. Tupo na amani ambayo ndio nilikuwa naitamani. Mume wangu sasa hivi ananishirikisha kwenye vitu vya familia yetu. Wakati mwanzo kila kitu alikuwa anafanya na ndugu zake. Hata nilipojaribu kumweleza kuwa sio sahihi anavyofanya, alishia kunitukana kwa nina roho mbaya, sipendi ndugu zake. Tena yupo tayari kunisapoti, kitu chochote ninachotaka kufanya wakati mwanzo. Sasa hivi anasema yuko tayari kunisapoti kitu chochote ninachotaka kufanya. Wakati mwanzo alikuwa ananikatisha tamaa na hata kuzima kabisa, kuzira sio hapa nafikiri, kama nitamshirikisha chochote. Kwa sasa ikitokea nimekata tamaa, yeye ndo ananitia moyo, ananipa thamani mbele za ndugu zake, wakati mwanzo yeye ndo alikuwa ananichafua na kufanya ndugu zake wanidharau. Ni mengi Mungu amefanya, naifurahia ndoa yangu sana. Nimekuwa wakili mwema wa kusaidia wengine. You see? Amekuwa wakili mwema wa kusaidia wengine. Mungu anapoachilia jaribu, inawezekana kabisa anaachilia ili wewe uvuke usaidie wengine wenye shida kama hizo. Anasema wanaopitia changamoto za ndoa na kuwatia moyo kwa Yesu anaweza. Kwa Yesu anaweza kurekebisha hata panapoonekana pawezekani kabisa. Na washuhudia maisha yangu binafsi. Mume wangu sasa hivi ana furaha na mimi, ana furaha na mimi na aishi kunisifia. Jambo lingine ni kuhusu kuunganisha familia, kwa kuwa yeye ofisi anayofanya kazi ipo mbali na huku nilipo. Anatafuta uhamisho na kila mara ananiambia amechoka kuishi peke yake. Wakati kabla ya maombi alikuwa anatoa sababu nyingi mno. Nikimwambia kuhusu kuomba uhamisho ili tuunganishe familia. Naamini Mungu atalifanikisha hilo kabla ya mwezi wa 7, maana barua alishaandika ya kuomba uhamisho na ilishakubaliwa. Napenda kuwatia moyo wanaopitia kwenye changamoto mbalimbali, hata kama wanaona majibu yao yanachelewa, wasikome kuomba. Mungu anasikia na anajibu kwa wakati wake. Nampenda sana Yesu kwa kuwa ni mwema sana. Namshukuru Mungu kunipitisha kwenye hili, maana limenikomaza. Huyu amejitambua kabisa. Nimekwambia immune system limenikomaza na kunifunza kuombea ndoa yangu, maana mimi mwanzo sikuwa na ratiba ya kuombea ndoa kabisa. Kama wewe hapo. Nilikuwa naweza kuombea mengine ila ndoa naona kama Mungu anajua. Sasa hivi naiona ndoa kama huduma na sio familia tu. Mpigie makofi huyu mtu. Ameshinda. Si unaona? Umejifunza nini? Umejifunza kitu gani? Hem, lete mic, nataka nisikie wake wamejifunza nini hapa. Mpe yoyote yule ambaye moyo wako unapenda kumpa. Umejifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa ujumbe. Tumejifunza kwamba Yesu anaweza, na unapoamua kumtegemea yeye, kwake yote yanawezekana.
Amen.
Hakuna ambalo alimshindwa.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana. Haleluya.
Amina. Kwa hiyo umechukua somo lako hapo.
Ndiyo.
Wewe somo lako ulilochukua personally kabisa ni lipi?
Kwamba nimtegemee Yesu hata kama napitia katika nyakati gani.
Okay. Kwa hiyo saizi kuna nyakati unapitia.
Ndiyo.
Kwa hiyo umejifunza kumtegemea Yesu.
Ndiyo.
Amina. Chagua mwingine tena, tunataka kama watatu hivi.
Yule kule amenyosha mkono, mpe nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa somo na tulichokisikia. Binafsi nimejifunza kutokukata tamaa. Unaomba Mungu, Mungu ana muda wa kujibu. Hawezi kujibu kwa wakati mwanadamu anaotaka.
Yes.
Kila hatua tunayopitia tusikate tamaa. Ndio somo kubwa nimejifunza.
Amina, amina. Kwa hiyo unaenda kufanyia kazi, si ndio?
Nitafanyia kazi.
Mpe wa mwisho hapo, hongera sana. Kuna watu wanajikausha hapo. Huyo hapo ameweka mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi leo nimejifunza kwamba unapopitia majaribu kwenye ndoa, kitu cha kwanza ni kuwa mvumilivu, uwe na subira huku ukimtanguliza Mungu mbele. Amen.
Amen. Kwa hiyo wewe kwako hiyo unaenda kupractice, si ndio? Kuna changamoto unapitia saa hizi? Kwa hiyo umeshaelewa sehemu ya kuanzia. Amina, amina. Amina. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa somo letu. Tunatamani kuona wake wenye furaha. Wafurahi, unapendeza, you carry yourself high, you stand tall, you walk tall, vaa hata high heels. Hayo ataongelea mtumishi ndo anayejuaga. Afu ndo rafiki yenu yu hapa. Amen. Mungu awabariki. Mtumishi, cheka basi.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amina. Mtumishi kaongea mambo mengi. Tunaamini kabisa umechukua yanayokufaa na kazi kama mke. Leo mchana tunapoingia kwenye session ya pili, kuna neno pia na natamani mke ulisikie, itakusaidia pia kwenye ndoa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Waga napenda kuambia watu kwamba mpaka ifike sehemu binadamu yoyote ajue kumtegemea Mungu, ndipo nia yake inageuka. Mpaka ifike sehemu au mahali ukaweza sana kumtegemea Mungu. Hakuna duniani mtu yoyote anayeweza kukupa maisha, hayupo. Hakuna duniani mtu yoyote anayeweza kukupa faraja, hayupo. Na hakuna kitu chochote kinachoweza kukupa maisha wala faraja. Naona waga wengi mnaamua kuingia kwenye mitandao, mnajifariji, mnaingia kwenye television, mnaangalia maigizo mbalimbali, series mbalimbali, lakini hivyo vitu sio kwamba vinakupa faraja, kwa sababu unaviangalia ndani ya muda mfupi, na baada ya hapo unakutana na moto ule ule unaendelea. Haleluya. Kwa ni mpaka ifike sehemu uamue kumtegemea Bwana, ndipo utakapoona kwamba maisha yangu yanabadilika, vitu vyangu vinabadilika. Sasa hizi mtumishi ameongea hapo, anasema uvumilivu, amekwambia kuhusu uvumilivu, amekwambia usikate tamaa, lakini Mungu anaweza ukatoka hapo ukakutana na jaribu, hali yako ikawa mbaya, na hilo jaribu likawa ni zaidi ya majaribu ambayo umeshawahi kukutana nayo, hali yako ikawa mbaya. Na kuna wanawake wengi mko hapa na hasira, kuna wanawake wengi mko hapa na tabia yenu, characters. Characters zinauvunja mambo mengi, zinaharibu ndoa sana. Haleluya. Kwa mpaka ifike sehemu ujue kumtegemea Bwana totally, totally, ndipo hiyo siku utakapoona mabadiliko kwenye maisha yako, ndipo utakapoona furaha na amani kwenye maisha yako. Kwa sababu kwa hali ya kawaida tu ndoa mmeshazifanya, yani zimekuwa kama sijui miungu. Yani hapa watu wana stress ni ndoa. Wake wengi wana stress kweli kweli. Na wewe unaweza kukwambia ingia kwenye kuomba hapa, huna hata nguvu ya kuomba. Nakuuliza kwa nini huna nguvu ya kuomba? Nayopitia ni mengi, hayaishi duniani hapa mpaka unakufa hayaishi. Kwa usipoamua kumtegemea Mungu, hautakaa ufurahi kwenye maisha yako yote hapa duniani. Hautakaa uwe na amani Yote hapa duniani utakuwa ni mtu wa mateso, mtu usiyekuwa na amani, mtu usiyekuwa na furaha. Haleluya. Ni mpaka siku uamue Mungu na kusema kuanzia sasa lolote liwalo na liwe, mimi nimeamua kumtegemea Bwana. Nimeamua kabisa maisha yangu kuyaweka mikononi kwa Yesu. Mume amekutana na jambo lolote sijui, mimi ninachojua ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajibika kwenye nafasi ya kwako. Kama ni kumwombea muombee. Kama ni kumpa support kwenye mambo ya kwake mpe, mfariji kwenye vitu anavyotakiwa kwenye mambo mnayotakiwa kufarijiana, farijianeni, lakini usimtegemee. Haleluya. Wajane ni wengi wanaolia mpaka ujane umeshakuwa kama ulemavu. Lakini sio kwamba yule mjane hajiwezi. Ana miguu yote, ana mikono yote, ana akili na ufahamu. Lakini akili yake imeshaharibika psychologically kwa sababu tegemezi lake alikuwa ameliweka kwa mwanaume. Siku ukitoa tegemezi lako kwa mwanaume, maisha yako yanabadilika. Yanabadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Toeni mategemeo kwa wanaume. Haujaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kumtegemea mwanaume. Ndoa ni huduma, mtumishi amekwambia fanya yanayokupasa kufanya kwenye ndoa, lakini usitegemee mtu. Tegemeo lako liweke kwa Bwana. Chochote unachokihitaji kifuate kwa Mungu. Kililie kwa Bwana. Ndio maana anasema mnawapa shida watoto. Mnawapa shida watoto siku mzazi akiondoka. Kwa sababu wewe mwenyewe unamtegemea baba, unamtegemea mume. Siku baba akiondoka, wewe unalia, watoto wanalia. Wafundishe watoto wako kumtegemea Yesu, wasikutegemea hata wewe mama. Wafundishe watoto wako wasimtegemee baba yao wala wasikutegemee wewe. Wamjue Yesu sana. Wampende Yesu sana. Wewe na muda na Yesu mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wanawaambia watu hivi, unamtegemeaje mwanadamu anayepokea milioni 3? Anayepokea milioni 1? How are you surviving with 5 children with 3 millions? Hata kama ni milioni 10. Mtoto mmoja kwenye shule moja unampeleka. Hiyo shule hapo fedha mnalipa shilingi ngapi? Ada. Shilingi ngapi? 5 mpaka 7. Na hapo una watoto labda watatu au wanne au watano. Milioni 5 mpaka 7, inawezekana hiyo sio Cambridge. Inawezekana ni just in shule za kawaida. Ukimpeleka Cambridge inaanzia milioni 8, 10, 16 na kuendelea huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unataka mtoto wako umpeleke Cambridge alafu unao watano ama watatu. Milioni 16, milioni 8, milioni 5 tu yenyewe hiyo. Bado unaekaeka, mnakopa. Sasa hivi una stress ya madeni. Haleluya. Yaani hapa tukikuambia changamoto ulionayo ni nini? Watumishi nanuka madeni, utaacha kunuka. Haleluya. Ni mpaka siku uamue kumtegemea Kristo, madeni yako yataisha na watoto watasoma shule nzuri kabisa. Kwa sababu sisi hapa tunamtegemea Yesu na tuna watoto, hatudaiwi na mtu yoyote, na watoto wetu wanasoma vizuri. Wanasoma vizuri kabisa. Na bado tunasomesha watoto wengine ambao wanahitaji msaada mbalimbali, tunawasomesha. Unafikiri tunaweza kufanya hivyo kwa nguvu zetu? Hatuwezi. Na ndio maana ninakwambia, mwambie, mfundishe mtoto wako kumtegemea Mungu, asikutegemee wewe. Wewe una uwezo wa kumlisha mtoto wako. Una. Hata kama unaweka chakula mezani, ni msaada tu wa Mungu. Sasa kama unautaka huo msaada wa Mungu kweli kweli, kwamba totally complete, ninataka kukutegemea wewe Mungu kwenye maisha yangu yote. Mtu wa Mungu, mshahara wako usiutegemee kabisa. Biashara yako usitegemee kabisa. Chochote kipato chako sio tegemezi kwenye maisha yako. Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio anaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Kwa kama ni jambo la kujifunza kwenye maisha yako, jifunze kumjua Yesu. Jifunze sana kumjua Yesu. Yesu ni nani?
Ingia kwenye Biblia, mjifunze huyu Yesu ni mtu gani? Yesu ni nani? Ana uwezo gani? Ana nguvu gani? Natakiwa nimjue, nikae vipi? Niwe na upendo naye kwa namna gani? Niwe na mapenzi naye kwa namna gani? Haleluya. Kwangu mimi nilipoanza kujifunza juu ya Yesu, ndipo maisha yangu yalipoanza furaha na amani ambayo moyo wangu ulikuwa na jasper, ulikuwa na eka eka, zikaisha. Zikaisha. Haleluya. It is tough. Ninakwambia ni ngumu mtu wa Mungu kuendesha ministry, sio kitu chepesi. Sio jambo jepesi. Kuna muda unatamani upige ukunga. Kuna muda unatamani upige kelele. It's not easy. Ndio maana watumishi wa Mungu, kama hujaitwa usikimbilie. Unafikiri sisi tumejileta hapa? Sio swala la kukimbilia tu vitu na unafikiri ni vyepesi vyepesi. No. Haleluya. Ni mpaka nilipoamua kulala kwa Yesu, nikamwambia Yesu, ninataka nikujue. Nilipokutana na mstari unaniambia Kristo is our life. Kuanzia siku hiyo nilisema Yesu, wewe mimi nitakuangalia wewe kwenye chochote, chochote, chochote. Haleluya. Yule pale amesema kuna ndugu zangu ambao nawasomesha. Mtu wa Mungu, pesa ya kwako haiwezi kusomesha ndugu zako na wadogo zako. Hautaweza. Haleluya. Ni mpaka Kristo aingilie kati ndio una uwezo wa kusupport watu wengine, una uwezo wa kusupport familia yako, una uwezo wa kusupport ndugu wako wa karibu. Vizuri kabisa. Vizuri. Na mimi ndio mfano kabisa. Haleluya. Ndugu zangu, hayupo hata mmoja mwenye kazi. Hata mmoja, hakuna mwenye ajira. Kila mmoja ni mahangaiko. Yaani kila mmoja, sio kaka, sio dada. Kaka ni mmoja tu ambaye juzi kabahatisha ajira, tena sio kwamba ni ajira hivyo. Kwa wengine wote waliobaki wanakutegemea, wanakuangalia hivi. Simu hazikatiki. Unatoka kwenye huduma ni simu. Nakwambia kuna muda kichwa kinachachamaa hivi, unasikia kuwaka waka hivi. Mpaka unaambia mtaniua. Nyie vipi? Mmeambia mimi ni ATM. Nyie ni benki, mimi ni benki. Haleluya. Yani mpaka nilipomwambia Christ, I need you. I need you. Ndipo ambapo sasa nikasema okay. Kumbe maisha sasa ni Kristo. Sasa hivi wakija na huyu anatoka huyu anapiga huyu messages, unaweza kunisaidia 10,000 hapo. Brother, na nirushie 20 hapo. Dada hajatalia vizuri. Kimoja unayo hapo na madeni. Wewe. Haleluya. Hao dada bado mama, bado baba. Hawana kazi, wamestaafu. Wanakuangalia wewe tu. Na sio kwamba una pesa za kusema eti ni, yani ni mapesa, ni ya kulisha sijui watu gani. Haleluya. Lakini mtu wa Mungu, they are surviving. Wanaishi. Wanaishi. Kwa nani? Kwa uwezo wa Kristo. Kwa nguvu ya Kristo. Ni mpaka umjue huyu Yesu. Mpaka umjue. Na tunapita kwenye changamoto kama hizi kwa Afrika. Ndio maana unaona mtu anajitundika kwenye gorofa. Anashuka pa mzima mzima. Nini? Ukunga, anatamani apige kelele, kuna vitu makorokoro mengi kichwani, yani ni makasiriko. Na nyie wengine mnajua nyie ndio tegemezi. Mafestiboni mko hapa. Ndoa inakuvuruga, ndugu anakuvuruga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafikiri ajira, kazi, biashara si unafanya? Sasa kwa nini mpaka sasa hivi madeni yamekujaa? Kwa nini? Na unajiita Mkristo? Kwa sababu kama ingekuwa ni madeni ambayo Mungu ametaka ukope kwa namna ambayo Mungu ametaka ukope, eh? Amani lazima iwe pamoja na wewe. Haleluya. Lakini kwa nini unakosa amani? Ukikaa kidogo gani unatamani ukimwona yule kule anayekudai, unatafuta njia nyingine ya kupita. Ukipita huku unakutana na mwingine anayekudai. Utakaa hii Dodoma yenyewe sio kwamba ni kubwa.
Utakutana nao karibia kila kona. Utafanya hapa nijifiche kwa muda kwanza.
Nasema nikae
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mweke Yesu awe tegemeo lako. Mweke Yesu awe tegemeo lako. Hajawahi kushindwa. Anatujua sisi zaidi ya tunavyomjua yeye. Anajua tunakoelekea. Anajua gani viko mbele yetu. Na kwa sababu vitu gani viko mbele yetu, yuko tayari kutusaidia sisi kupambana na vile vitu vilivyo mbele yetu.
anajua Wewe
Hujui kuna vitu gani viko hujui.
hujui.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza hivyo kwa sababu wakati na Mungu ameniita kwenye huduma, nilikuwa sijui mbele yangu kuna kitu gani. Wakati huo mzee wangu alikuwa anafanya kazi na mama pia alikuwa anafanya kazi. Na mzee alikuwa anafanya kazi nzuri kabisa. Maisha yalikuwa sio ya
shida. Mnakula nyama kiasi kwamba
mnakula chakula kiasi kwamba mpaka watu wakija pale wanatuita, walikuwa wanamuita mzee, wasipomuita Mkapa watamuita Kikwete, watamuita nani, kwa namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiwa kwenye maombi kwa ajili ya utumishi, sina hili wala lile. Mungu kanikamata. Na hapo ninasema ni neema ya Mungu, kwa sababu nilikuwa na heka heka. Najitafuta, natafuta chakula cha kwangu mimi na mtoto na familia niliyokuwa nayo kwa kipindi hicho. Nahangaika, najitafuta, yani jasho linanitiririka mchana kutwa nahangaika, naitafuta pesa kwa juhudi na bidii kweli kweli, jua kali. Mungu aliponikamata akaniweka ndani, akaanza kunifundisha, anaanza kunitengeneza kwa habari ya utumishi. Nikiwa katikati hapo, wazazi wangu wote wawili wakapata nini? Wakastaafu wote wawili. Mama akastaafu ghafla kwa sababu ya ugonjwa ambayo ilikuwa haiko kwenye kustaafu, ilikuwa sio muda wake, lakini kwa sababu ya ugonjwa ghafla tu ikabidi astaafu. Walimwambia huwezi kuendelea kufanya kazi kulingana na ugonjwa unaokusumbua, kwa jitahidi chukua fomu ujaze ya kustaafu. Kwa akajaza mapema akastaafu. Mzee na yeye akastaafu. Nikiwa kwenye maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mbele yangu kuna kitu gani. Kwa unakuja kusimama naanza huduma, wazazi wote wamestaafu. Na mimi let me tell you, nyie ni wazazi. Mna waume na nyie ni wake. Mimi mzazi wangu alikuwa hajaokoka, walikuwa hawajaokoka. Mama yangu ndo alikuwa anatapatapa na wokovu, anahangaika nao wokovu, anajitahidi kusimama kutuombea kufanya nini. Lakini wameishi maisha ya ajabu kweli kweli, pamoja na kwamba walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanapata pesa kubwa kweli kweli. Haleluya. Yaani mpaka wanastaafu hakuna nyumba. Haipo. Kwa niko ndani ya maombi. Mungu alivyo wa ajabu, nyumba ilipatikana in a moment. In a moment. Haleluya. Mimi ninamshukuru Mungu hata kwa hiyo nyumba sio kubwa kivile, lakini tu kupata hao wazazi sehemu ya kujiweka. Walikuwa wamezoea kukaa serikalini, nyumba za serikalini. Mimi mkinisikia hapa napigia kelele nyumba za serikalini, naelewa. Nimekaa nyumba ya serikalini miaka karibia 20,000, miaka 20 na kitu. Unarudi mpaka unajiuliza hii nyumba vipi? Vipi? Lakini mzazi hela nayo, sio kwa maana kila siku mnakaa vikao, tujenge, tujenge. Ni mko hapa. Mko hapa. Haleluya. Hakuna jengo linalojengwa. Hakuna chochote kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mpaka Yesu, watu wa Mungu, aingilie kati kwenye maisha yenu. Mpaka umtafute huyu Yesu aingilie kati kwenye maisha yenu, ndipo utakapoanza kuona mabadiliko. Ndio maana nikwambia hakuna anayejua mbele yake. Mungu anatuonyesha mwisho kabla ya mwanzo. Hapa katikati hatupajui tunapitaje pitaje. Kwa tukitumia akili zetu hatufiki popote. Kwa sababu Yeye ndo anajua hapa katikati kuna makoro gani yamepandikwa, na yeye anajua namna gani atatupitisha. Kwa ni lazima tulale kwake ili tujue hapa katikati kuna kitu gani na anatupitisha kwa namna gani. Haleluya. Usikae kwenye ndoa bila mafunuo. Don't sit in your marriage without revelation. Pata mafunuo kila siku. Pata mafunuo ya ndoa yako. Usikae kae bila mafunuo. Unaingia kwenye maombi tu lololo, lelelele, haunaga mafunuo ya ndoa yako. Haleluya. Unaishije sasa? Unaishije wakati umeambiwa ndoa ni huduma? Huduma gani isiyokuwa na mafunuo? Ministry ipi isiyokuwa na mafunuo? Kaa kwenye ndoa, pata mafunuo juu ya safari yako unayoendea. Haleluya. Na unapata mafunuo ti kile mbele Mungu anachokuambia. Tunaelewana vizuri? Mungu awabariki. Kwa jina la Yesu, achia ndoa yake. Tunatangaza huru juu ya ndoa yake.